Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lisifiwe sana. Kwa majina naitwa Mpoki Jafari. Nipo leo tena kwa ajili ya kukushirikisha neno zuri la Mungu ambalo litakutoa hatua moja ya chini kwenda hatua ya juu na kubwa sana kwenye maisha yako. Na kichwa nilicho nacho siku ya leo kinasema, nawezaje kutimiza mapema kile ninachohitaji? Nawezaje kutimiza mapema kile ninachohitaji? Ndio kichwa cha somo. Katika kutimiza mapema kile unachohitaji, yako mambo mengi ya kuzingatia, lakini siku ya leo nitazungumza jambo moja, na jambo lenyewe ni wakati. Kuzingatia wakati. Kwa utangulizi, kila mtu angependa kutimiza mapema anachokihitaji. Mwanafunzi anahitaji kufaulu na kujiandaa vizuri na mtihani wake. Kwa ili kujiandaa na mtihani wake, angependa asome masomo yake na topiki zake akazimaliza kwa wakati, ili aweze kuwa amejiandaa vizuri kwa ajili ya kujibu mtihani wake na kufaulu. Pia mfanyabiashara angependa aongeze mtaji, lakini pia aongeze mapato, asiwe pale pale chini, bali apate kuwa na mali nyingi na kufanya hata mambo mengine ya maendeleo. Vivyo hivyo hata mwalimu naye angependa wanafunzi wake wafaulu, anahitaji hicho kitu. Afundishe masomo yake mapema na kumaliza topiki zake mapema na kuhakikisha amewapa wanafunzi wake mazoezi mengi ya kutosha ili kuwajengea uwezo wa wanafunzi kuweza kufanya vizuri na kuelewa ile somo ambalo anafundisha. Vivyo hivyo kwa mhubiri wa Mungu, mtumishi yote wa Mungu, angependa aweze kuwa labda na huduma yake, aweze kuwa na eneo, aweze kuwa na jengo, aweze kuwa na vyombo vya kutosha vya mziki, aweze kuwa na watu wengi. Lakini mwingine angependa aweze kupata mialiko mingi kwenda sehemu mbalimbali. Mwingine angependa aweze kupokewa na watu na kusikilizwa na watu wengi. Pia mwingine angependa kama ni mtu ambaye anafanya ushonaji au ni fundi wa kujenga au angekuwa labda ni mwanamichezo, angependa pia na yeye apate kutambulikwa, aitwe huku na huku na huku, aongeze kipaji chake. Ni kitu ambacho anatamani watu wangejua kazi yake anayofanya, wangejua uwezo wake, wapate kumwalika sehemu mbalimbali ili aweze kujipatia kipato na kuendesha maisha yake. Kwa hili ni jambo la kila mtu anahitaji kulitimiza mapema. Sasa katika kuzingatia wakati, naomba tusome kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Wakati huo tunajua kabisa Mungu ni anatenda mema, anawatendea wema watu wote. Mungu anawatendea wema watu wote na anapenda watu wote wapate kuwa na maisha mazuri na kufanikiwa. Anawatakia hayo mema watu wote na ndiye anayewatendea wema watu wote. Kwa namna hiyo kwamba hakuna ambaye anatakiwa kujisifu kwa kitu chochote alichonacho, kwa kuwa Mungu anawatendea wema watu wote. Chochote ulichonacho ni Mungu amekupa kwa wema wake, maana hayo yanampendeza yeye. Ndivyo ninavyotuambia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 9, ukisoma mstari wa 23 na wa 24, inatuonesha wazi kwamba Mungu anatenda wema, haki na hukumu katika nchi na anapendezwa na hayo. Kwa mtu anapokuwa tajiri, mtu anapopata chakula, mtu anapofanikiwa, hayo Mungu anamtendea kila mtu, maana yake anawatendea wema watu wote, kwa sababu wote wameumbwa na yeye. Maana imeandikwa pia yeye ni Mungu wote wenye mwili, kwa ni Mungu wa sisi wote wanadamu wenye miili. Kwa hiyo sasa, kama nilivyoanza kwa kusema kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11, tuone pamoja hapo Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 11 ndio kitabu ambacho tutasimamia kwa siku ya leo, ambacho ndio msingi wa somo letu. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11, neno la Mungu linasema hivi: nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao pendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Kama nilivyosema, jambo la kwanza la kuzingatia ni wakati, na hapa anatuambia wakati na bahati huwapata wote.
Swala la kupata chakula, swala la kupata mali, swala la kupata upendeleo, maanake kupandishwa cheo, swala la kushinda kwenye michezo kama ni mwanariadha au mchezaji wote wa mpira au mchezaji wote kama ni wa mchezo wote ambao unaingiza kipato, swala la kushinda, au pia kama ni vitani, kuna mashindano yoyote ukaweza kushinda. Hivi vitu vyote haushindi kwa sababu una uwezo, haushindi kwa sababu wewe haupati cheo kwa sababu una elimu ya juu au umefanya kazi vizuri, haupati nini, haushindi au haupati chakula kwa sababu labda una hekima, haupati mali kwa sababu una ufahamu mkubwa. Hapana, kwamba kinachofanyika ni nini? Mungu anasema wakati na bahati huwapata wote. Kwa kama nilivyotangulia kusema kwenye Yeremia 9:23 na 24 kwamba Mungu anatendea wema watu wote, si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako umepata hivyo vitu, bali ni Mungu kwa wema wake anatutendea wema watu wote. Lakini katika watu wote ametuwekea bahati na wakati. Kama nilivyosema, jambo la kwanza la kuzingatia ni wakati. Kwa katika wakati huo unaendana na bahati. Sasa hii Kiswahili kinasema bahati, lakini ukitafuta maana yake anazungumzia fursa. Maana yake ni opportunity au chance. Kila mtu anapata chance, anapata nafasi. Mungu anampa kila mtu chance, anampa kila mtu fursa. Sasa hiyo fursa na chance unayopata, huo ndio wakati ambao Mungu ameweka wa wewe kuweza kufanikiwa, wa wewe kuweza kuyapata yale unayoyahitaji mapema. Kwa unapozungumzia mapema, mapema ni pale ambapo wakati ule ambapo Mungu amekupa fursa, amekupa nafasi. Maana Mungu huwapa watu wote nafasi. Nafasi humpata kila mtu, mkubwa kwa mdogo, humpata mwenye nguvu na dhaifu, humpata mwenye uwezo na asiye na uwezo, humpata mwenye vitu vingi na asiye na vitu vingi. Wakati na nafasi humpata mtu yeyote, wa rangi yoyote, wa jinsia yoyote. Wakati na bahati Mungu ameviweka kwa ajili ya watu wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, wakati ambao ni sahihi wa mtu kuyatimiza yale yote ambayo unayatamani, kama nilivyotangulia kukwambia, ni ule wakati ambao Mungu anakupa nafasi, wakati ambao Mungu anakupa fursa na anampa kila mtu. Ndio maana leo hii kuna watu ambao ukiwauliza leo, hata kama na maisha magumu, atakwambia kuna wakati niliwahi kupata pesa nyingi sana, ila nikasema nitajenga au nitanunua kiwanja au nitaanzisha kampuni. Baadaye mwisho wa siku zile fedha zikaisha zote. Kwa nini? Kwa sababu hakujua kwamba huo ndio wakati ambao Mungu alimpa kama fursa. Mungu alimpa hiyo fursa kwa wakati huo. Alipokuwa na hela nyingi, hizo fedha kwake zilikuwa ni fursa kwa wakati huo, ilikuwa ni nafasi kwake, chance kwake kuweza kufanikiwa kuanzia hapo, lakini kwa sababu ya kulegalega kwake zikaisha, hakutimiza. Na ule ndio ulikuwa wakati wa kufanikiwa kwake, wa kuyatimiza yale ambayo anayahitaji mapema. Sasa ninayo mifano michache ya fursa. Nataka nikuonesha fursa ambazo tunazipata, ambazo hizo zinapotokea tujue kwamba huo ndio wakati wa sisi kuyatimiza tunayoyahitaji. Nataka uzione hizo fursa ili upate kuzitumia. Kila unapoiona hiyo fursa uitumie kwamba hiyo fursa ndio wakati wako wa wewe kuyatimiza unayoyatamani. Nataka nikuoneshe hizo fursa ili kwa macho yako wewe unaziona, na ukiziona unachukua hatua ili uyatimize unayoyatamani mapema. Fursa ya kwanza, shida au tatizo au swali gumu na kubwa. Shida kubwa yoyote au tatizo kubwa lolote au swali kubwa lolote au gumu ambalo linaibuka, hiyo ni fursa ya wewe. Ndio wakati wako wa kufanikiwa. Unapoona kuna tatizo kubwa, kuna swali gumu linawakumba watu, kuja kutatua kwako hilo tatizo, kuja kujibu kwako hilo swali gumu ambalo linawasumbua watu au tatizo ambalo linawasibu watu lililo gumu, unapolitatua Huo ndio wakati wako wewe wa kuweza kuyatimiza unayoyatamani au kuyatimiza yale ambayo unayahitaji. Naomba tusome kitabu cha Danieli. Hapana, naona mifano, kuna mifano hapo tutamwona Danieli, tutamuona Daudi, tutamuona Yusufu. Lakini kwa hapo naomba mimi tumseme mtu mmoja ambaye wanafanana hiyo mifano, anaitwa Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza, mstari wa 14 na mstari wa 25. Mwanzo sura ya 41, Mwanzo sura ya 41, kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza, mstari wa 14 na mstari wa 25. Mstari wa kwanza anasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto. Farao aliota ndoto. Naomba nisiendelee hapo, alioteje ndoto. Tukienda mstari wa 14 anasema hivi. Kwenye mstari wa 14 anatuambia kwamba ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Tumeona hapo. Mstari wa 25 anasema hivi, Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja, Mungu amemwonyesha Farao atakayo yafanya hivi karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka ukione ni hivi, huyu Yusufu alikuwa amefungwa gerezani, lakini Yusufu alikuwa yeye anao uwezo wa kutafsiri ndoto akiwa gerezani. Lakini wakati huo huo Farao akaota ndoto ambayo ilimuumiza sana, akiwa hajui nini maana yake hiyo ndoto. Kama ambavyo tunajua kwamba aliota ndoto ambayo aliota kama masuke ya mara kwanza yamechanua mazuri, afu baadaye inakuja tena miaka baadaye yakatokea na masuke saba yamechakaa, yameharibika. Mara pili akaota tena ng'ombe wengine wazuri, lakini ng'ombe baadaye tena ng'ombe wakuja tena wakuwa wabaya au saba ni wabaya, lakini akawa hajui maana yake ni nini. Lakini kuna yule mmoja ambaye alitafsiriwa na Yusufu akiwa gerezani, akamwambia mfalme, kuna mtu yuko gerezani anaitwa Yusufu, anaweza akakutafsiria ndoto yako. Ndipo Farao anamtuma kwamba wakamwite Yusufu. Kumbuka sasa, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye anaweza kutatua hilo tatizo. Naona akaitwa kutoka kokote kule aliko, akaitwa, na alipoenda akaenda kumtafsiria Farao maana ya ile ndoto, na alipomtafsiria ndoto Farao ikawa ndio kufanikiwa kwake. Kuanzia hapo Yusufu akafanikiwa. Maana Yusufu kuanzia hapo akapewa hata nafasi, kwa sababu alipogundua kwamba huyu mtu ameweza kutafsiria hii ndoto, ndipo Yusufu akapewa nafasi ya kuwa waziri mkuu. Kwa cheo chake kikapanda kutoka kuwa yule ambaye alikuwa ni mfungwa akaenda kuwa waziri mkuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliweza kumjulisha mfalme maana ya ile ndoto ambayo alikuwa amefanyaje, ameiota. Kwa hiyo jambo lililokuwa gumu, jambo lililokuwa mfalme hajui maana yake, hajui tafsiri yake, hajui nini maana yake hii ndoto, alipoweza kumtatulia hilo tatizo, ndipo ambapo huyo mfalme akaweza kumuinua Yusufu akawa waziri mkuu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba vile ambavyo unaweza kutatua tatizo gumu lolote ambalo limemkabili mtu, hajui anatokaje, hajui maana yake, hajui anashindaje hilo jambo, lakini ukaweza kumtoa kwenye hilo tatizo, ni rahisi wewe kuanzia hapo ukaweza kufanikiwa, kwa sababu toka mwanzo Mungu alimwahidi Yusufu kwamba atakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo unaona kabisa ili sasa aweze kutimia mtu mkubwa, alikuwa atatue hilo tatizo, ndipo akaweza kuwa mtu mkubwa. Kwa tatizo kubwa lote linalotokea, hiyo ni fursa kwako kuweza kujulikana na wewe kuweza kuinuliwa na kuweza kufanikiwa katika yale ambayo Mungu alikuwa amekuandalia kwamba wewe ni nani. Ndivyo ilivyomtokea pia hata Daniel, na ndivyo ilivyomtokea pia nani? Ilimtokea pia hata Daudi. Kama unakumbuka Daudi alivyoenda wakati ule Goliati alikuwa ni mtu ambaye anawatisha sana Waisraeli. Hata mfalme mwenyewe alimuogopa. Alikuwa akitokeza tu akiwatishia hivyo Waisraeli, wanaogopa wote wanakimbia. Lakini Daudi alivyoenda akaiona, hii ni opportunity, hii ni fursa kwangu mimi kuweza kujulikana na taifa langu na mimi kuweza kuinuliwa. Unaona? Na kumbuka kilichokuja kutokea. Yeye Daudi akasema, nini mbona mnakimbia? Kwa sababu ana ni Goliati huyu ni mtu ambaye ni hodari wa vita. Akasema, mimi huyu naweza kupigana naye. Akasema, uwezi wewe, huyu ni hodari tena mpiganaji wa muda mrefu. Akasema, mimi naweza kupigana naye. Unaona? Kweli alivyoenda kupigana naye akampiga Goliati akamwangusha, ambaye alikuwa ni tatizo kwa taifa zima. Kuanzia hapo watu wakaimba kwamba Daudi ameua 10,000 wakati Sauli ameua 1,000, na Sauli ndiye alikuwa mfalme wakati ule. Kwa Daudi akaanza kupata sifa hata kuliko mfalme. Unaona?
Na mwisho wa siku, kumbuka, na hali ilikuwa kwamba yeye atakayempiga yule Goliati alikuwa anafutiwa kodi yeye na watu wa nyumbani mwake, na pia anapewa mtoto wa nani, wa mfalme kuwa mkewe. Kwa hiyo Daudi akapata mtoto wa mfalme kuwa mke wake, lakini si hivyo tu, bali nyumba yao nzima, familia yao yote wakafutiwa kodi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kufanikiwa kwa Daudi na kujulikana kwake kulitokana baada ya kufanya ya kutatua tatizo ambalo lilikuwa ni kubwa. Kwa pale ambapo unatamani kufika wewe, hakikisha kwamba tatizo lolote kubwa unaloliona au swali gumu lolote ambalo unaona watu wanapitia au tatizo lolote gumu ambalo unaona linawakumba watu, wewe tafutia majibu yake, tafutia suluhu yake. Ukisha tafuta suluhu yake, lazima utainuliwa, utafika pale ambapo ungependa ufike, utakuwa na maisha mazuri yale ambayo ungependa uwe nayo. Hilo jambo, fursa ya kwanza. Fursa ya pili. Fursa ya pili ni elimu. Elimu, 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 elimu. Ninapozungumzia elimu, maana yake nazungumzia aidha kusoma au elimu ulionayo. Kusoma ni fursa au elimu ulionayo ni fursa. Elimu, kusoma ni fursa kwa sababu kusoma kuna kuongezea ujuzi wako, kuna kuongezea uwezo wako wa kutatua mambo, uwezo wako wa kufanya shughuli zako kunasaidiwa na kuongezewa na nini? Na elimu. Kwa elimu ni fursa. Kwa unapopata elimu, unapata nafasi ya kusoma, unapata nafasi ya kusomeshwa, hiyo ni fursa mojawapo ambayo itakusaidia wewe kuweza kutimiza au kupata kuwa na maisha mazuri ambayo ungetamani. Kwa namna yoyote elimu unayopata, aidha ya ufundi, aidha elimu ya kawaida ambayo ni tunasema vocational training, ufundi labda na ufundi pamoja labda na masuala ya kilimo, masuala yote yale yanaweza kukusaidia wewe ukawa ukafanikiwa. Unaona? Kwa elimu unayoipata, unapata nafasi ya kusoma au umeshasoma, ile elimu ulionayo inaweza kukusaidia wewe ukafanikiwa. Naomba tuone kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 17, mstari wa 20, mstari wa 21, mstari wa 25. Tuone haya maneno. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17. Nikisoma Danieli sura ya kwanza mstari wa 17. Danieli sura ya kwanza na mstari wa 17. Neno la Mungu linasemaje? Kwenye Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 neno la Mungu linasema hivi. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Mstari wa 17. Lakini wakati huo wa mstari wa 20 anasemaje? Mstari wa 20 anasema hivi, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Pia mstari wa 21 anasema tena, Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Naona tunaona kina Danieli alipata nafasi ya kusoma, kama ukianzia pale mwanzoni alipata nafasi ya kusoma. Mfalme aliamuru wachaguliwe vijana katika Yuda wenye hekima, wenye wazuri wa uso, wazao wa kifalme, wakawekewe kwenye darasa wakasoma miaka 3. Na katika hiyo miaka 3 baadaye mfalme akataka kuwapima sasa, awaone je wakoje. Lakini pia pamoja na kuwa watu vijana ambao walikuwa ni Wayuda, pia walikuwa vijana wengine ambao walikuwa ni Wababeli. Lakini ikaonekana hawa vijana wa Kiyahudi walikuwa wana hekima kuliko, walikuwa na akili mara 10 kuliko wale watu wa kule Babeli. Tena wakawazidi waganga, wakawazidi na wachawi. Naona kwa wakawa na akili sana, lakini kwa sababu gani? Walipopata nafasi ya kusoma, wao walihakikisha wanasoma inavyotakiwa, kwa sababu kwao hiyo ilikuwa ni fursa ya kuwafanya wajulikane na kufanikiwa katika maisha yao. Waliposoma, walisoma kwa bidii, wakasoma wakaelewa vizuri, na walipoelewa vizuri wakawa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo elimu yao ikawasaidia, walipoitwa kwenye interview na mfalme wakaweza kuonekana wako bora. Hawakufanyia mchezo elimu waliopata, kwa sababu kwao ilikuwa ni fursa ya kuwasaidia wao kufanikiwa. Na mwisho wa siku wakapewa nafasi kwa mfalme. Tunaona wakapewa nafasi kwa mfalme. Kwa sababu gani? Kwa sababu walitumia nafasi yao ya elimu vizuri. Na sio hivyo tu, tukisoma sura ya 25, tukisoma sura ya 5 mstari wa 29. Tukisoma sura ya 5 mstari wa 29 anasema hivi.
Sura ya 5 mstari wa 29. Danieli hiyo anazungumza, anasema hivi: ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Tunaona kwamba cheo chake kapanda hapo. Ukiangalia ni pale ambapo kwa sababu ya ufahamu pia aliyokuwa nao, kwa sababu kama nilivyosema kwamba elimu ambayo unapata nafasi ya kusoma, lakini elimu ambayo unakuwa tayari umekwisha kuipata. Kwa Danieli alikuwa pia na elimu, alikuwa na ufahamu juu ya maono. Naona kama neno linavyosema, alikuwa na ufahamu juu ya maono. Naona alikuwa na ufahamu, ile sura ya 17 pale B ya Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na nini na ndoto. Alikuwa na ufahamu, alikuwa anaweza kutafsiri maono na ndoto. Kwa hiyo alikuwa na elimu hiyo juu ya ndoto na nini na maono, kwa alikuwa anaweza kutafsiri. Kwa hiyo aliweza kutumia elimu alionayo, kwanza kupata elimu akafanya vizuri, wakapewa cheo, wakapewa nafasi kwa mfalme. Pia cha pili, wakaweza kuwezeshwa wao kwa uwezo wake aliokuwa nao wafahamu na kuweza kutafsiri, kwa sababu ukisoma ile sura ya 5 aliweza kutafsiri maneno ambayo yule ndugu aliweza yule mfalme aliweza kuyaona, lakini alikuwa hajui maana yake, akamtafsiria kwa sababu alikuwa na elimu hiyo ya kutafsiri hizo ndoto na maono. Pia akapata nafasi ya kuvikwa vazi la zambarau na mkufu na kutangaziwa kwamba yeye ni mtu wa tatu, kwa akapata cheo tena kwenye nchi ambayo haikuwa ya kwao, akapewa cheo. Kwa sababu gani? Elimu aliyokuwa nayo. Kwa elimu unayopata kusoma au elimu uliyosoma, hiyo ni fursa, itumie ikusaidie wewe kukupa nafasi, kukupandisha cheo na kukupa mali na kuyafanya maisha yako kwa mazuri. Kwa hicho unachohitaji utakipata mapema. Fursa ya tatu, mwaliko. Mwaliko unaopewa unapoalikwa sehemu, hiyo ni fursa ya kukufanya wewe watu watambue una uwezo gani, unajua nini, una kitu gani cha tofauti na wengine, una nini ambacho kitawajibia mahitaji yao watu, una nini ambacho kitawafanya watu wanufaike kwa kukusikiliza, kwa wewe kuwepo pamoja nao. Hakikisha kwamba nafasi yote unayopewa ya kujitambulisha popote, umekwenda sehemu, aidha kwenye kikao, kwenye mkutano, kwenye semina, au umekwenda kwenye usharika wote, kanisa lolote, dhehebu lolote, umekwenda kwenye mtaa wowote, hakikisha kwamba unapopata nafasi ya kujitambulisha usitaje tu jina lako na unatokea wapi, bali jitambulishe ulivyo, pamoja na kutaja jina lako, lakini hakikisha vile ulivyo watu wanajua, ulicho nacho watu wanakijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumuone Paulo na Barnaba kwenye kitabu cha Danieli, kwenye kitabu hapana, sio Danieli, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Tutasoma kwa kurukaruka. Matendo ya Mitume sura ya 13. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13, sura ya 13 mstari wa 15. Matendo ya Mitume sura ya 13, tuanzie mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema hivi: kisha baada ya kusoma Torati na chuo cha manabii, wakuu wa sinagogi wakatuma mtu kwao na kuwaambia, ndugu, kama mkiwa na neno la kuwafaa watu hawa lisemeni. Baada ya ibada kuisha, wamesoma Torati na manabii. Yule aliyekuwa anaongoza ibada akawaalika kina Paulo, jamani, kama mna jambo, kwa sababu alikuwa ameingia kwenye lile sinagogi au lile kanisa wakiwa hawawafahamu, wanajua ni wageni. Kwa hiyo akawaalika, bwana, kama mna neno la kuwafaa watu, karibuni lisemeni. Hiyo ni fursa. Ona Paulo alivyoitumia hiyo fursa. Ukienda kwenye mstari wa 42 hadi 44, tuone. 42 anasema hivi: na walipokuwa wakitoka wakawashawishi wawaambie maneno hayo sabato ya pili. Naona pale nilipoanzia 15, ukiona hapo unaona kama nimeruka, lakini naomba nisome tu mstari wa 16 kidogo, afu utaona kitu. 16 anasema hivi: Paulo akasimama akawapungia mkono akasema, enyi watu waume wa Israeli, nani mnaomcha Mungu, sikilizeni. Mungu wa Mungu wa watu hawa Israeli aliwachagua baba zetu akawatukuza watu hao walipokuwa wakikaa kama wageni katika nchi ya Misri, na kwa mkono ulioinuliwa akawatoa akawaongoza, na kwa muda wa miaka kama 40 akawavumilia katika jangwa. Na alipokwisha kuwaharibu mataifa saba katika nchi ya Kanaani, akawapa nchi yao iwe urithi kwa muda wa miaka kama 450. Akahubiri maneno mengi sana, lakini ukienda mstari wa 42 sasa, baada ya kusema maneno mengi, anasema na walipokuwa wakitoka wakawasihi waambiwe maneno haya sabato ya pili. Mstari wa 43, sinagogi ilipofumukana, Wayahudi na waongofu wataua wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, naona ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. Mstari wa 44, hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikia neno la Mungu. Sasa kama ilivyo uhitaji, haya ni mambo ambayo watumishi wa Mungu wengi wangehitaji, au watu wengine wa kawaida, wanasiasa wangehitaji, wayafanye mapema, kupata kibali, kupata kundi la watu wengi ambao watawasikiliza, watu wengi ambao mwisho wa siku wataungana naye. Hayo yote yanataka kwamba ukipata fursa popote, sema ijulikane unacho nini ambacho kitawafaa watu. Sema kile ambacho kitawafaa watu ambacho unacho, na watu wajue una nini ambacho kinawafaa watu. Wakina Paulo walijitahidi kuongea kile ambacho kinawafaa watu, ndio maana watu wakapenda kuwasikiliza, wakasema tunaomba, tunapenda tuyasikilize hayo maneno sabato nyingine ya pili, maana yake tuwasikilize tena Jumapili nyingine, tuwasikilize tena Jumamosi nyingine, tuwasikilize tena Jumatano nyingine, tunakuomba tukusikilize tena Jumatano nyingine, fellowship nyingine tukusikilize. Tunakuomba kipindi kingine pia tuna kipindi Jumatano, uje tena tukusikilize. Tuna kipindi Jumapili, uje tena utusikilize. Huwa tunakutana tena, huwa kila Jumatatu tunakutana kwenye kikundi cha Sakosi, uje tena kila Alhamisi huwa tunakutana kwenye kikundi chetu hichi cha kusaidiana, uje tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha una kile ulichonacho kwa wafaa watu, kiseme ili kwamba wajue kwamba watu una hicho kitu. Kama ni mchekeshaji, chekesha. Kama ni mwimbaji, imba. Kama ni mtu mhubiri, hubiri. Sema neno lile ambalo litawafaa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mwanasiasa, sema kile ambacho una nia nacho ndani yako, unajua kwamba hichi kitawasaidia watu, ambacho nacho ningependa, ningepata nafasi ningewasaidia watu hichi kitu. Kiseme, watu wakutambue, wakitambue hicho kitu wakupe nafasi tena. Kumbuka, mara ya tatu walijaa watu karibu mji mzima. Ni nani ambaye hapendi awe na watu wengi ambao watamsikiliza na watu wengi ambao watamuunga mkono? Kumbuka hao watu wengi ambao walikuja kwa Paulo, wengi walimuunga mkono, wengi wakakubaliana naye, wengi wakamgeukia Bwana. Ndicho ambacho unatakiwa kukifanya. Hakikisha unakuwa na kitu kinachofaa. Unapopata nafasi, kiseme kile ambacho kinawafaa watu. Asante. Fursa ya nne, kazi ulionayo. Kazi ulionayo, kazi ulionayo, hiyo ni fursa ya kukufanya wewe ufanikiwe, ya kukufanya wewe upate mapema kile unachokihitaji. Kazi ulionayo, kazi ulionayo. Hakikisha kazi ulionayo unaifanya vizuri. Ukiifanya vizuri inakupa tena nafasi kupanda daraja. Hii tumeona kwenye serikali, tumeona kwenye taasisi mbalimbali. Unapofanya vizuri, na Mungu anasema kabisa, ukitenda mema, je, hutapata kibali? Ili upate kibali, ili ukubalike, ili uinuliwe, ili upate cheo, ili uendelee kuitwa huku na huku na huku na kupata fedha nyingi na kupata mafanikio makubwa, lazima uifanye kazi vizuri hiyo uliopewa. Ili mshahara wako uongezeke, fanya vizuri kazi uliopewa, wala usikate tamaa. Unaweza kusema mbona nimefanya sana lakini kama sionekani. Hapana, wewe fanya tu, kazi yako itakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii inapatikana kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi. Anasema ya kwamba hawa pia na wajaribiwe kwanza, baada, naomba nirudie. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Amen. Wakisha kuonekana kwamba hawana nini? Hatia.
Tusome na mstari wa 13. Mstari wa 13 anasema hivi. Nimesoma mstari wa 10 na mstari wa 13. Mstari wa 13 anasema, kwa maana watendao